Mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika jiji la Tanga.
Kwa jina naitwa Mwalimu Lusajo Gwakisa, ni afisa elimu sekondari Halmashauri ya Jiji la Tanga. Halmashauri ya Jiji la Tanga, idara ya elimu sekondari, ina jumla ya shule 47 na shule zote hizo zina sifa, kwa maana zimesajiliwa na mamlaka husika. Katika hizo shule 47 tuna shule 28 hizi ni za serikali, alafu shule 19 ni za watu binafsi pamoja na mashirika ya dini. Idadi ya wanafunzi mpaka sasa tulionayo ni wanafunzi 28,556, na hii inatokana na ongezeko kubwa kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yako mafanikio mengi ambayo sisi kama idara lazima tujivunie. Cha kwanza ni kwamba tuna ongezeko kubwa la shule za sekondari upande wa serikali na vile vile upande wa mashirika ya dini na watu binafsi. Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa muda wa mwaka mmoja tumeweza kupata sekondari mbili kupitia mradi wa SEQUIP. Tuna shule ya Magaoni sekondari ni mpya tu, ambapo miundombinu yote imekamilika, imebaki tu vitu vidogo vidogo tu kukamilisha. Na vile vile tuna shule nyingine ya Ummy Mwalimu ambayo imepitia mradi wa SEQUIP ya kuboresha mazingira ya shule ya sekondari, vile vile imekamilika. Tuna mafanikio mengi tu ambayo tumeweza kuyapata kwa muda wa miaka miwili. Ukiangalia kuanzia mwaka 2021 mpaka 22 tuna madarasa 54 ambayo yalijengwa kwa kiasi cha fedha shilingi bilioni 1 na milioni 80 ambazo zilitolewa na mama kutoka serikali kuu kwa mradi wa Uviko. Kwa madarasa yale yote yalijengwa na kuwapokea wanafunzi. Kimsingi madarasa yamekamilika na tumika. Tumejenga hayo madarasa pamoja na madawati yake. Na hii inatokana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao tunaendelea kupokea mwaka hadi mwaka. Mwaka 2021 na 22 tulipokea tena kiasi cha shilingi milioni 580, tukajenga madarasa 56 no 29. Yote haya yanatoka serikali kuu na katika mpango mzima wa kuweza kuboresha mazingira ya shule, kwa sababu wanafunzi wengi sana wanazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo yako mafanikio ambayo ninaweza kuyataja sasa hivi ambayo tumeendelea kuyapata kutokana na miaka yote hii miwili. Hii yote inaonyesha juhudi za Mheshimiwa Rais anavyotutizama sisi kama idara ya elimu sekondari, jiji la Tanga na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Kupitia miradi yote miwili na fedha zilizoletwa, mafanikio ambayo naweza kusema ni kwamba tumepunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani. Vile vile tumepunguza idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wakikaa chini. Miaka miwili iliyopita tulikuwa na msongamano mkubwa sana darasani. Sasa kupitia ujenzi wa madarasa yote haya ambayo kwa ujumla yao sasa yanakuwa 83, tumepunguza idadi kubwa ya wanafunzi ambao kwanza walisongamana, pili wengi wao walikuwa wanakaa chini. Kwa hiyo madarasa tumejenga na kununua madawati vile vile. Namshukuru Mungu kwamba mafanikio mengine tunayoyapata ni ongezeko kubwa la wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa mfano mwaka huu kiasi kikubwa cha wanafunzi karibu 7997 Tumewapokea wa kidato cha kwanza, tofauti na miaka ya nyuma. Kupitia uboreshaji wa mazingira ya shuleni, kupunguza msongamano, wanafunzi wanakaa vizuri, tumeona ufaulu umeongezeka. Division 1 zimeongezeka, Division 2 zimeongezeka. Kitakwimu ninazo hapa, ninaweza kukuonyesha. Tukiangalia, tukikompea na mwaka uliopita, tuna mafanikio makubwa sana. Mfano, matokeo ya kidato cha 4 mwaka jana Division 1 zilikuwa 418, lakini mwaka huu tuna Division 1 578. Ni ongezeko kubwa sana. Ukienda daraja la pili, mwaka jana ilikuwa ni 532, lakini mwaka huu ni 617. Hawa wanafunzi before walikuwa na banana sana, wengi sana darasani. Daraja la tatu lilikuwa ni 568, lakini sasa hivi ni 673. Kwa hiyo ongezeko la ufaulu limeongezeka kwa madaraja ya kwanza, la pili na tatu. Bado changamoto tunayo kwa madaraja ya chini, daraja la 4 na division 0. Changamoto nyingine, mafanikio mengine ni kutokana na uboreshaji wa mazingira ya shule zetu upande wa maabara. Tumeona kuna ongezeko kubwa la wanafunzi wa kike na wa kiume kupenda kusoma masomo ya sayansi, na ndio hao wengi wanaofaulu. Kwa hiyo sisi kwetu ni mafanikio, kwa sababu siku za nyuma ni kwamba shule zetu nyingi zilikuwa na upungufu wa maabara. Kwa hiyo baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia, maabara nyingi zimeboreshwa, na hivyo tumejikuta kuona kwamba wanafunzi wengi wanapenda kusoma masomo ya sayansi. Vile vile kupitia uboreshaji wa mazingira haya ya shule na ukarabati wa zile shule kongwe, walimu wameboreshewa mazingira ya kufundisha. Kwa hiyo ile hali ya kufundisha imeongezeka tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo ukarabati wa shule hizi tulizofanya ulienda sambamba na ukarabati wa ofisi, sehemu ambazo walikuwa wakizitumia kufanyia kazi, hata madarasa yenyewe yalivyojengwa. Ukiangalia madarasa ya sasa hivi tunavyoyajenga na thamani tunazoziweka ni tofauti sana na madarasa ya nyuma. Mfano, kwa yale madarasa 54 ambayo Mheshimiwa Rais alitupa fedha bilioni 1 na milioni 80, ukiangalia mengi yamejengwa kisasa, gypsum board, madirisha, kwa hiyo ventilation ile hewa inaingia kutosha, makubwa, wanafunzi wanakaa kwa nafasi na viti vyote viko uniform. Kwa hiyo wanafunzi wakikaa wanaona vizuri, mwalimu akikaa ubaoni anafundisha vizuri, hasweti kama zamani. Maana zamani madarasa unakuta yanajengwa hawaweki gypsum board, hawaweki ceiling board, linakuwa ni bati na darasa. Kwa hiyo wakati wa mchana kwa mazingira yetu ya huku pwani ni joto sana darasani. Joto kwa mwalimu, joto kwa mwanafunzi. Kwa hiyo ile process ya ufundishaji inakuwa ngumu. Mwalimu ana sweti, mwanafunzi ana sweti. Lakini kupitia miradi hii ambayo tumetoka kuikamilisha hivi karibuni, madarasa ni ya kisasa, ni modern one. Yamejengwa, kwanza unapata hewa nzuri, pili ana ile ceiling board gypsum. Kwa hiyo hata ile joto ambayo lilikuwa linapatikana sasa hivi hakuna. Mwalimu anafundisha kwa uhuru, ule mbanano haupo, anajieleza pale mbele pale. Unakuta yani hata ile hali ya ufundishaji imeanza kurudi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yale yote ambayo anafanya. Tunamwombea kila laheri, aendelee kutukumbuka, kutuletea hii miradi ambayo inazidi kuimarisha kazi za walimu eneo la kazi.
Mfano kama sisi halmashauri ya jiji la Tanga kupitia hii miradi ya SEQUIP. Mradi wa SEQUIP ni kuboresha mazingira ya elimu ya sekondari ya ufundishaji, mazingira ya ufundishaji elimu sekondari. Mradi ule una components nyingi. Una madarasa 8, una maabara 3 zote za sayansi, una maktaba, una chumba cha ICT, una nyumba 2, 2 in 1 za walimu. Kitu ambacho kupitia mradi huu tumeweza kupata nyumba, walimu wanakaa kwenye maeneo ya shule, lakini vile vile tuna maktaba. Kumbuka shule zetu nyingi zilikuwa hazina maktaba, lakini kupitia mradi huu tuna maktaba ambayo ni modern one. Unakuta imejengwa vizuri, ina nafasi, wanafunzi wanaenda kusoma vitabu mbalimbali, na serikali inatoa vitabu. Hivi karibuni tumepokea vitabu vingi sana vya sanaa na sayansi, vyote hivyo vinaenda kuhifadhiwa maktaba. Kwa hiyo mwanafunzi anapata muda wa kuongeza ujuzi, anaenda maktaba. Vile vile kupitia zile maabara za ICT ambazo vile vile zimejengwa na vifaa vyote, anaweza kugoogle kutafuta taarifa yoyote ambayo either amekutana nayo, mwalimu amemtuma, au anataka kuongeza ufahamu. Kwa hiyo tuna maktaba, lakini tuna chumba cha ICT. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile rate ya interaction imeongezeka. Ukiacha ile interaction ambayo alikuwa nayo mwanafunzi na mwalimu, mwanafunzi na mwanafunzi, lakini serikali ikaona pana iongeze. Kuna interaction nyingine kupitia nini? Maktaba. Kuna interaction nyingine kupitia nini? ICT. Kwa hiyo mwanafunzi anaongezewa interaction mbili zaidi. Kwa hiyo uelewa unaongezeka mara mbili. Hii miradi imetuongezea kwanza kuboresha mazingira, lakini vile vile kuongeza eneo la ufahamu kwa mwanafunzi, lakini vile vile kwa mwalimu. Kama unakumbuka, serikali iliagiza walimu wetu wote wapewe vile vishikwambi. Vile vishikwambi ni multipurpose. Unapokitumia vizuri kinakusaidia kukusanya taarifa mbalimbali na kuzichuja, ni taarifa ipi ambayo itafaa kumpelekea mwanafunzi. Kwa hiyo unajikuta mwalimu ategemei taarifa au uwezo aliotoka nao chuoni kuja kumfundisha mwanafunzi. Hapana. Anachukua ule wa chuoni aliopata, aliyosomea, bado kupitia media na hizi ICTs sources. Unajikuta mwalimu kila leo analeta taarifa mpya kwa mwanafunzi. Kwa na mwanafunzi siku zote, ili uweze kumkamata, mfundishe kile kitu ambacho hakijui. Kitu ambacho yani alikuwa akijui akakijua, mwanafunzi atakuheshimu mwalimu na hata kosa darasani. Akijua kwamba leo naenda kupata kitu kipya, hata kosa darasani. Kwa hiyo kuna mazingira fulani yamejitokeza kupitia hii maboresho ambayo yanakata cross kwa mwanafunzi, kwa mwalimu na shule kwa ujumla, kiasi kwamba yani uelewa unazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo kwetu sisi mafanikio ni mafanikio. Tofauti na zamani ni kwamba mwalimu anakuja amejiandaa kupitia kitabu chake, anakuja darasani, either kuna mawili, afundishe au alecture, amalize, anaondoka. Na mwanafunzi akishapata kile kile kidogo ndio basi. Lakini leo hii tunaona bado kuna wigo mpana kabisa, hata ishia pale. Na hizi teknolojia zinapokuja zinamvuta mwanafunzi kupenda kusoma. Kama alikuwa anashindwa, yani hana nia ya kusoma, lakini atapenda kusoma. Automatically atapenda. Kwa hiyo tunaongeza ile rate ya wanafunzi kusoma.